Kwa hiyo ufalume wowote ambao si ufalume wa Mungu, kazi yake kubwa ni kushindana na wana wa ufalume, yani wana wa Mungu. Lakini anasema sasa ile ufalume wa Mungu ambao Yesu ndiyo mfalume wa wafalume, asema uko juu ya kila ufalume. Aliwekwa juu ya kila ufalume. Alafu kumbuka Waefeso, baada ya kutoka wafalume anasema hivi, na wenye mamlaka. Sasa mamlaka ya Mungu ndani ya Yesu Kristo iko juu ya kila mamlaka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kushindana na mamlaka ya nguvu za giza. Alafu anasema tunashindana na wakuu wa giza, kundi la tatu. Mamlaka ya Mungu iko juu ya wakuu. Yeye ni mfalme mkuu, Mungu anayeogofya sana, Mungu anayemiliki juu ya ufalme, juu ya ukuu wote na uweza wote. Hapa anasema hivi, lakini pia tunashindana na pepo wabaya, tunaita pepo wachafu, pepo wabaya na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaona anasema nimewapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa Mungu uko zaidi, uko juu zaidi. Kama wafalme anasema yeye ni mfalme wa wafalme. Kama kuna mabwana, yeye ni Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutashughulika na mamlaka moja leo, kwa sababu mamlaka ya Mungu ni silaha ya kupigana na kila mamlaka na maadui wa watoto wa Mungu, yani kanisa.